Dragon motor testing, motor testing. Wow.
Nilikufanyia nini Mungu? Kwa nini unanipenda hivi Mungu wangu? Mungu niwache sasa. Bariki wengine pia, utaniua na baraka Mungu wangu, utanivunja na baraka. Uhimidiwe, uinuliwe sifa na
Kwani niko nchi ingine?
Haki ya Mungu ni mambo gani? Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! Ai! Ai!
Ewe Mungu usituache sisi peke yetu watu maskini.
Now that nimemaliza hairdressing, unaweza ni recommend course gani ingine?
Naweza kuadvise ufanye beauty kwa sababu at least ni nini?
Yule mzee pale unamjua?
Hapana.
Ah! Acha nipime hao.
Anaitwa Bwana Zakari. Umjui?
Nani huyo? Ah.
Ai, alikuwanga na do kitambo. But siku hizi kitu anauza tu ni woga.
What happened?
I don't know, na ameangalia huku. Trust me anakuja hapa hivi.
Acha tuone. Now, niko na kwamba unaweza fanya beauty.
Dragon motor testing, motor testing. Wow.
Ah! Bana wanafurahia.
I wonder.
Kwani wanafanyiwa nini?
Yeah?
Ah. Kumbe ni mazaji. Ani wapi? Third floor. Ah, acha niende huko.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherekea.
I wonder.
Ndiye huyo.
Yeah?
Jambo.
Salama mzee, karibu sana.
Au salimiki.
Poa.
Kwa hii college huwa mnaofa nini?
Tunaofa hairdressing, beauty and computer studies.
Niko na kijana.
Aha.
Mwenye nataka akuje hapa na msichana pia kama huyu. Nataka asome hairdressing. Nimlete asaidike. Na saa mtu kama mimi. Na mimi sasa miaka imesonga. Na siwezi soma. Naweza saidika aje?
Tuko na kinyozi na spa. So unaweza nyolewa, ufanyiwe manicure, pedicure, pia massage unaweza fanyiwa.
Kwanza hapo kwa massage.
Aha.
Hapa ndipo umeniguza. Hata hiyo ndio imenileta hapa. Kwa hivyo naweza fanyiwa massage.
Utafanyiwa massage.
Lakini siwezi fanyiwa peke yangu. Naweza kuja na bibi yangu.
Mnaweza kuja pamoja mfanyiwe massage.
Mnafungua kesho?
Tunafungua kesho.
Sasa hii kwanza nikimbie pale kwa bank nitoe pesa, banki isifungwe.
Si unaweza tuachia namba yako basi?
Si niko na yeye nitawapigia.
Unaweza tuachia tukukumbushe.
Najua mimi mara mingi sichukuagi simu nikipigiwa, nakuwaga busy. Naiangaliaga tu hivi kama kioo, nakata, natoa betri, natoa laini. Yaani haya nani?
Nilikwambia ni Bwana Zakari. Hey, anapenda kuuza uoga.
Lakini amesema atatuletea bibi na watoto at least.
Watoto watoe wapi na hana bibi hata?
What do you mean?
Hana bibi, trust me. Kazi yake ni kuuza uoga.
Wa?
Ndio maana anaitwa Bwana.
Hebu harakisha. Unaniwestia time.
Kuwestia time?
Unataka nini?
Ai. Nikwambie.
Unataka nini?
Sikue wangu.
Hiyo haiwezi make. Nipe time nifikirie.
Sasa ulisema aje?
Nilikwambia uningojee nifikirie.
Hadi saa hii?
Hata kesho, hata hiyo ingine.
Ati?
Hata next year.
Wewe wa hoteli?
Sema.
Niletee chai ya 10 hapo.
Ani amekwambia kuna kitu ya 10 hapa?
Ai, huwezi kosa. Kwani kumechange mara moja?
Unataka kunipanga?
Kama hakuna kitu ya 10 acha mimi niende.
Wewe usiende, ngoja. Nini eh? Si kule 50 nikupatia remote ushida naye.
Niwekee mix ya chapati mbili.
Shika remote. Sasa nikuachie TV.
Mzai. Sichakamu.
Oh, ah. Nikupatie mzigo yako.
Kwani kunaendaje?
Unajua leo kulikuwa na ofa. Wewe si unaitisha kitu ya 50 nikupatie remote.
Ai.
Huyu alikuwa amekula 100, matumbo ya 100. Sasa aende na TV siku mbili. Hii ni wewe.
Kuna haraka. Si ungeniambia kunaenda hivi nijipange.
Ai.
Hebu nisaidie kuweka hapa.
Si utafuta 400 uchukue hoteli. Hii ni wewe. Ah, jambo.
Po.
Nafanya nini hapa?
Nachangisha.
Mbona unapiga kengele?
Pesa.
Hii ndio stock sasa.
Eh?
Ni mawe unaweka kwa kikombe.
Nataka pesa ngapi?
Yenye uko nayo.
Ai, sasa niambia hivyo ati yenye niko nayo. Najua mimi natembea na magunia ya pesa. Pesa ziko hapa nyuma na matulea. Ah, si useme unataka pesa ngapi?
Yenye uko nayo nitashukuru.
Ah. Kona account. Kona paybill. Ni bank gani iko hapa karibu?
Hakuna.
Huko hata hakuwezi kuwa na bank.
Saidie.
Acha nikuangalie kitu. Kuna coin ilisahaulika hapa. Hadi iko wapi? Ndio hii. Ndio mimi sitembeagi na machuma sana. Hii ni 20. Kuna 12. Najua hii imeshikana. Siwezi kupatia pesa imeshikana. Ai, kwani wewe ni nani? Umefanya kazi gani kupatia 20 mzima hivyo?
Sina.
Hata 12.
Sina.
Ama nikuje nikuletee?
Tuende tukatafute.
Ai. Ai, kwani unatembeaga?
Nimesahau.
Ah, ona, si nilikuwa nataka hivyo. Ona. Ukiona pesa utasahau.
Sasa tunaenda kutafuta change.
Ukiwa na nani?
Hii ni maajabu.
Yuri ulisomea wapi?
Umesema wewe maisha ya kikawaida, yani umeishi kwa pesa mpaka haujaisikia ukiwa mtu wa kawaida.
Ah. Najua hata natamani mtu aniite maskini. Nisikie wenye nitasikia. Ai, mimi hata sijai kula shida.
So hiyo ni kitu umeishi kutamani.
Ai, nimeishi kutamani sana hata kutembea miguu. Unajua gari, nimeacha magari zangu na huku zingine zikioshwa. Ni venye tu nimesema nikupromote, nikuinue. Nikubadilishie maisha. Maisha yako haitakuwa the same tukiachana.
Mimi nitasema tu Mungu akubariki.
Ah, mimi nilibarikiwa kitambo. Nini wewe?
Oh, sasa unasikia nimechanganyikiwa hata nasema vitu hazifai. Sasa nitasema Mungu anigawie baraka zako zikuje kwangu.
Jiombe. Twende hivi.
Si ndio?
Hadi za watoto wangu. Na bibi yangu. Na bibi yangu amechukua kadege. Amesema ameenda chama. Piga kona.
Oh, nipige kona.
Unataka kunipeleka kwenu. Niliona nitafute kanyumba na hapa chini.
Nyumba nikukomboa umekomboa ama?
Ai, hii kutoka nizaliwe hata sijaikoboa. Si nimekwambia ni ile nataka kuigiana na watu.
Oh, nimekuelewa sasa, nimekuelewa.
Hawa watu wa chini sasa niigiane na wao kabisa, nijifananishe na wao.
Oh, by the way hiyo itakusaidia kwa hii safari yako ya kutafuta utajiri wa kiroho. Nimekuelewa, nimekuona.
Sasa unaona hata nakaga hapa kwa hii plot. Simama.
Oh, ni hapa?
Nataka tupite.
Ah, sawa sawa.
Nataka kukutolea cash. Unajua ai, ni pesa nabeba ya nini?
Oh, huwezi nipatia na M-Pesa?
Mimi nataka kwa nyumba.
Sawa.
Acha nikuletee. Unasema ati ulisema nikulipe ngapi?
Ah, mimi hata sitakuitisha pembe. Yenye utaona ni mzuri na mimi nitafurahia hiyo.
Najua hapa mnalipisha 500. Lakini acha nikuletee 10,000.
Sawa sawa. Mungu atakubariki.
Mimi hapa nilibarikiwa kitabu. Ai, labda akubariki.
Ah, kiongozi.
Ni aje?
Uko fiti?
Fiti kabisa.
Sasa kuna mimi ni dereva wa taxi. Kuna mzee nimebeba nikaleta, akanimeniambia amerent hapa juzi juzi tu. Anataka kukalishana na nyinyi kidogo. Sasa nashindwa mbona amekaa hivyo, anaishi wapi?
Huyu mzai amepitia pale kwa ukuta.
Amepitia kwa ukuta.
Hujui mzai?
Zizi mimi ni customer tu nimebeba.
Huyu mzai anaitwa Bwana Zakari.
Mimi nimefika kwangu. Nani alipe taxi? Mimi napeagwa lift.
Hii ni maajabu.
Yuri ulisomea wapi?
Mimi Nairobi nilikuja ikiwa forest. Acha nipime huyu. Ah, nani ananipigia simu saa hii? Tabu. Si nilikwambia. Uchome kanyama kilo 1. Kachumbari. Si unajua venye mimi huwa nataka. Na pilipili hapo. Ugali ya nini? Mimi nakulaga plain. Ah, sana nakuja tu saa hii. Japo.
Poa sana.
Nini unafanya hapa? Kwani huna kazi?
Hapana, ndio kazi ndio naenda, ni jamaa wangu wa nduthi amenichelewesha.
Mimi nafika na hapa town. Nienda niume kanyama.
Oh.
Ni vijana wangu nimeweka car wash na hapa chini. Wamechelewesha gari yangu kuiosha kutoka asubuhi hadi saa hii gari haijaoshwa.
Ai.
Hawa watu wanafanya kazi ya ujinga sana. Hata mimi nataka niwafute. Wewe unaweza shindwa kuosha gari.
Ai, gari mimi naosha hadi nikuoshe. Mimi niko sawa kuosha gari.
Kwa hiyo nikikupea kazi kwa car wash wewe utafanya kazi vizuri.
Vizuri, mimi niko sawa hapo kabisa.
Lakini wewe kukupea kazi ya kuosha, Hiyo itakuwa ni kukukosa sana. Wacha nikupee kazi ya supervisor.
Hapana.
Utashindwa.
Ai, hadi huko nafanyanga ni mimi ndio supervisor huko. Mimi naona niko sawa, twende tu tuingie saa hii.
Lakini uko na license.
License niko nayo.
Unaweza kuwa dereva unibebe.
Hani niko na experience ya 5 years. Naendeshanga, nimeendesha ni gari ya miraa, naweza kupeleka hadi mbio ukitaka.
Ama nikupee zote.
Mimi niko sawa kwa kila kitu tani.
Chagua moja hata wewe. Kwani umekuwa nani?
Oh, ah.
Chagua moja.
Ya gari niko sawa basi. Ngoja kidogo nikuje nifafanulie.
Oh. Usikae. Ani anaharibu biashara.
Ni mzee wangu wa nduthi ananipeanga lift kunipeleka kwa kazi, lakini leo nimemwambia hiyo kazi sitaki tena. Unajua ukinalinganishanga unono. Mimi nataka hiyo yako sasa.
Sasa umeachilia aende.
Huyu ameenda kabisa.
Asije akatupea lift.
Ai, na gari yako?
Kwani umeniamini?
Ai.
Hawezi saidika. We, nakuja kidogo.
Yes.
Sasa unaenda kufanya nini hapa?
Ehe. Si nataka kununua kanyama ka 50 niende nichangamkie. Yes.
Sasa acha nikuchanue.
Ehe.
Unajua mimi nakaaga hapa nasaidia watu. Hiyo nyama ya 50 utawekewa mifupa. Sasa tukienda na wewe hapo useme ni yangu, mimi ni kuka yako.
Anaekanga mifupa. Ehe.
Alafu na mimi nifanye hivi. Nionekane sina meno.
Oh.
Sasa utawekewa nyama mzuri, steak tupu.
Sio ni idea poa by the way. Hiyo ni idea poa. Si ukuje basi tufanye hivyo. Ah, Bujali.
Yes.
Ah, ni aje?
Poa sana.
Si unikatie basi kanyama ka 50 hapo hivyo.
Kapi?
Ni si unaona niko na kuka. Ana meno sasa ukimkatia ya mfupa utakuwa umemuua na hiyo ni police case.
Kwa hiyo patie isiweke mfupa, si ndio?
Na umekata ache mbio sijaona ikihesabu.
Sijaona?
Wekelea.
Hiyo. Hata nimekuongezea 2 bob.
Oh, sawa.
52. Ni kweli hiyo.
Haya nifungie yako.
Yeah.
Sokoro unakulanga pilipili? Oh, si unaona hata pilipili hatumi.
Oh,
Ni yake mimi hata sikulangi nyama.
Oh.
Ama vegetable. Okay, asante sana.
Sawa.
Haya, Mungu akubariki.
Amen.
Wewe guka, hapo naye umecheza kama wewe.
Umeona aje? Umeona?
Aki wale umecheza kama wewe.
Hiyo ndio biashara yangu.
Sasa niambie mimi nakusoti aje?
Nunua chai.
Chai, shilingi 10 siko sawa?
Ati 10. Si unajua bei tu, hujui?
Ache.
Hata 200.
200 na kanyama ni ka 50 nimenunua itakuwa aje na kucha kuchaje?
Tafuta 200 ukipata unikute na huku.
Wacha nilie kwanza.
Oh.